Polisi nchini Tanzania wanaendelea na uchunguzi kuhusu kifo cha mwanamitindo maarufu Ashlee Jenae kilichotokea wakati wakiwa likizo visiwani Zanzibar mapema mwezi huu. Kwa mujibu wa taarifa za mamlaka, zinasema kuwa zimechukua pasi ya kusafiria ya mchumba wake Joe Mikan na mamlaka hizo zinaendelea kumhoji kuhusiana na tukio hilo. Hata hivyo, Joe anahojiwa kama shahidi tu na hadi sasa hakuna mtu aliyekamatwa kuhusu kifo hicho. Ashlee alifariki dunia akiwa safarini na mchumba wake huyo ambaye pia alimchumbia wakati wa likizo hiyo, na safari hii ilikuwa imepangwa kama sehemu ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 31 ambayo kwa bahati mbaya iligeuka kuwa mwisho wake. Familia ya marehemu imeonyesha kuwa na mashaka dhidi ya Joe, ikidai kuwa alichelewa kwa takribani saa 11 kutoa taarifa ya tukio hilo, na hata hivyo, alipowasili alieleza hali hiyo kwa namna iliyoonekana kupunguza uzito wa tukio, akidai Ashlee alikuwa sawa. Taarifa zinaeleza kuwa Aprili 8 wahudumu wa hoteli waliwatenganisha wawili hao na kuwaweka katika vyumba tofauti kufuatia mgogoro wa kifamilia. Joe alieleza kwa mamlaka kuwa siku iliyofuata Aprili 9 alimkuta Ashlee akiwa amejinyonga mlangoni na baadaye alipelekwa hospitalini ambapo alifariki dunia Aprili 10. Katika taarifa ya polisi imeeleza kuwa tukio hilo linahusiana na mgogoro uliopo kati ya wawili hao. Nyaraka za kitabibu zinaonyesha kuwa chanzo cha karibu cha kifo hicho ni kukosa hewa katika ubongo kutokana na kunyongwa au kukosa hewa. Aidha, familia ya Ashlee imedai kuwa tangu Joe alipowasiliana nao kwa mara ya mwisho kuwa Ashlee yupo hospitalini, hakuwapa tena mrejesho wowote. Kwa sasa familia hiyo inafikiri kusafiri hadi Tanzania ili kukutana na mamlaka husika kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu uchunguzi wa tukio hilo.